Watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Na hiki tunachokiona hapa ni nini? Kwa wale ambao tumewahi kukiona mahali popote, ni kitu gani hicho? Hiyo picha
Bongo.
Ubongo, si ndio? Kwa hiyo ubongo ndipo mahali ambapo pana nini? Mawazo yanakaa, ndipo mahali ambapo pakipata hitilafu yoyote, hitilafu inaweza ikaonekana kwenye mwili yetu na mawazo yetu. Na kwa hivyo wana wa Isakari wanaweza wakafananishwa pia na Waadventista wa Sabato, lakini baadaye tutakuja kuona hapo mbele kwamba ni Waadventista sasa wa aina gani. Kwa hiyo walikuwa wana akili za kujua nyakati na kufahamu kile ambacho Israeli wanapaswa kukifanya. Kwa hiyo tumebadilisha kidogo, kama nilivyosema kwamba sehemu nyingine ni Kiswahili, nyingine ni Kiingereza, fasiri haikukamilika. Hiyo ni Yohana Mtakatifu 8 fungu la 32 ambayo inasemaje? Nawe utaijua kweli, nayo kweli itakuweka Lakini sio tu kuijua kweli.
huru.
Kwenye Waefeso 5:11 anasema hivi, nawe usishirikiane na kazi zisizozaa za giza, ila uzifanye nini? Uzikemee ama uziweke wazi, ili watu waweze kufanya nini? Kuzifahamu. Na kwa hivyo Mungu anatuita kufanya hiyo kazi. Sasa hapo hilo neno linasomeka last act in the drama, yani kipengele cha mwisho katika mchezo ambao unafanyika. Kuna maandishi hapo, ni maneno ambayo yalinenwa na bilionea mmoja, yule pale ni mzee, huyu ni baba wa huyu. Kwa hiyo kwa sasa hivi wote ni wazee. Alisema hivi, sitaki taifa la watu wanaofikiri, nataka taifa la watu wanaofanya kazi. Tumeielewa hiyo? Okay. Na kwenye nchi yetu ya Tanzania kuna msemo huo pia unasemaje?
Kazi tu.
Hapa Hapa kazi tu.
kazi tu.
Hawa walisema hiyo miaka mingi iliyopita. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1903 kwamba sitaki taifa la watu wanaofikiri fikiri, nataka taifa tu la kazi. Tutakuja kuona hiyo inamaanisha nini. Lakini baadaye hayo ni maneno ambayo yalisemwa na baba yule kule. Mtoto akaja kusema hivi, tupo katika mchakato ama kwenye jambo linalohusiana na mabadiliko ya kiulimwengu. Tunachokihitaji ni jambo moja tu, ama ni dhoruba moja tu, na mataifa yote yataweza kukubali mpango mpya wa ulimwengu. Na hii ni familia ya watu matajiri sana duniani, matajiri sana, na walikuwa wametengeneza hiyo bodi inaitwa GEB, ilikuwa ni bodi ya elimu katika taifa la Marekani, na wao walikuwa wakitoa fedha nyingi kusapoti elimu katika taifa la Marekani ili iwe na kiwango kizuri na cha juu. Lakini wazo la nyuma yake ni kwamba hii elimu hiyo inazalisha wafanyakazi, sio watu ambao wanataka kufikiri. Katika hilo taifa kulikuwa kuna mtu anaitwa Isaac Newton, lakini pia walikuwepo wanasayansi wengine ambao walikuwa ni watu ambao wanajaribu kuwa na mawazo binafsi kwamba mimi naweza nikafikiria, Mungu amenipa ubongo kwa ajili ya kuutumia kama chombo changu cha kufikiria, niweze kujua nahitaji nini kwenye maisha. Hawa wakawa wanasema tunataka kuua hiyo habari ya kufikiri, tunataka kutengeneza watu ambao watakuwa ni, kwa lugha ya rahisi tunaweza tukasema ni mashine, yani ni binadamu lakini ni mashine. Na sehemu mojawapo ambayo inafanya hii kazi ni jeshini. Ndio maana utaona kule jeshini unaweza ukatumwa hivi, mkubwa amekutuma, lakini kuna mkubwa zaidi. Kwa hiyo mkubwa tuseme huyu wa ngazi ya kwanza amekutuma, nenda kaniletee sufuria, unaenda kuleta sufuria. Mkubwa akasema nenda kalete kikombe, unabadilika unaenda kuleta nini?
Kikombe.
Umeona hiyo kitu? Na bila maswali wala nini. Kwa hiyo utapeleka kikombe kwanza cha jenerali labda, alafu ndipo utakuja uchukue sufuria Ulipeleke kwa nani?
Kwa huyo mwingine.
Kwa captain kwa mfano. Na anazungumza hivi, hiki ni kitabu kinaitwa Mind, Character and Personality. Mjumbe wa Mungu Ellen White anaandika hivi: sasa kuliko ilivyokuwa kabla, tunapaswa kuelewa sayansi ya kweli ya elimu. Ikiwa hatuwezi kuelewa hili, hatuwezi kuwa na mahali katika ufalme wa Mungu. Hiyo kauli mimi nilivyoisoma mara ya kwanza iliniogopesha sana. Yaani tusipoweza kuelewa sayansi ya kweli ya neno la Mungu, ina maana hatuna nafasi katika ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Hilo jambo unaona linakuogopesha ama halikuogopesha?
Natisha.
Tutakwenda kuangalia hiyo elimu ambayo alikuwa anaizungumza mjumbe wa Mungu inamaanisha nini. Kwenye kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 488 anasema shetani ametengeneza mikakati ama mbinu ambazo hazina idadi kwa ajili ya kuweza kujaza mawazo ya watu ili asiweze kukaa kwenye ile kazi ambayo walitakiwa kuweza kuielewa kwa ufasaha. Mdanganyifu huyu mkuu ambaye anachukia zile kweli kuu anajaribu kuleta katika mawazo ile kafara ya upatanisho, anajaribu kuleta katika mawazo, anaichukia samani, yule mdanganyifu mkuu anaichukia ile kweli kuu ambayo inaleta katika mawazo kafara ya upatanisho na nguvu za mpatanishi ambaye ni Yesu Kristo. Yeye ambaye anafahamu kila kitu kinategemea nini, namna ambavyo akili zetu anaweza akaziondoa katika kwa Yesu na katika kweli zake. Kwa hiyo anafahamu namna ambavyo anaweza akaziondoa akili zetu, mawazo yetu kwa Yesu na katika kweli za nani? Za Yesu Kristo. Na tutaangalia sasa real issue ni ipi kwenye hiki kitabu cha elimu ya kweli Education, ukurasa wa 15 amenukuu Mwanzo 1:26 fungu la 27 na Mwanzo 2:19 kwamba Adamu alipokuwa akitoka katika mikono ya muumbaji wake, alikuwa anafanana na muumbaji wake kimwili, kiakili na nini na kiroho.
Mm. Kiroho.
Alikuwa na ile asili kama ya Mungu. Hakuwa Mungu ila alikuwa ameumbwa kwa mfano huo. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, Mwanzo 1:27. Na ilikuwa ni lengo ama ni makusudi kwamba mwanadamu asiendelee kuishi, aendelee kuishi zaidi akidhihirisha tabia ya nani? Ya Mungu. Kwa kadiri ambavyo angeweza kuweza kuakisi utukufu wa muumbaji wake. Na kwa hivyo jambo la msingi katika elimu ya kweli ama makusudi ya Mungu ni kwamba mimi si nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Nilitoa mifano siku zilizopita hapo kwamba ni hapa ama ni wapi? Gari limetengenezwa kwa mfano wa nani? Uchukulie gari lenye matairi manne, ukiliangalia si unaona linafanana na punda hivi, si ndio?
Mm.
Kwamba linaweza likabeba vitu, linaweza likasafirisha. Na kwa hivyo gari linatakiwa liweze kuakisi utukufu wa mwanadamu ambaye amelifanya nini? Amelitengeneza. Mwanadamu kwa mfano alipolitengeneza gari akasemaje? Ili gari litatumia diesel ama litatumia petroli. Mimi nikichukua tu mafuta ya taa nikaweka, nini kinatokea kwenye hiyo engine?
Naharibu.
Engine inaharibika, inakufa, si ndio?
Mm.
Au itabidi niingie gharama za kupata engine nyingine mpya. Kwa hiyo sasa kama gari limeumbwa kwa utukufu wa mwanadamu, sisi wanadamu tumeumbwa kwa utukufu wa nani? Wa Mungu.
Mungu.
Ijapokuwa Mungu yeye hatutumii sisi kama sisi tunavyoyatumia magari. Ametupatia utashi na akili tuweze kufanya machaguzi mbalimbali. Na kwa hivyo Mungu alikusudia tuweze kufahamu hicho kitu na tuweze kuenenda katika namna ambayo anaitaka. Hapo anaendelea kusema kwenye gazeti la Alama za Nyakati liliandikwa Septemba 7, 1891 kwamba vita kubwa, vita ambayo sisi tunashughulika nayo kwa asilimia kubwa ni vita ya nini? Akili. Tukisoma kwenye Ufunuo 13 tunaambiwa kwamba ili tusiweze kuuza wala kununua, Itakapoletwa na hiyo mamlaka ya upapa. Anasemaje? Isipokuwa mpaka tuwe na chapa katika nini?
Vipaji vya nyuso zetu, mikono ya kuume,
Au katika, tunaelewa hiyo? Kwa maana kwamba hii vita kwa kiasi kikubwa inapiganwa wapi?
akili
Akilini. Na akili ndio ambayo inaanza kufanya tuweze kuishi hivi tulivyo. Kwa hiyo maisha ambayo mimi hivi unavyoniona ni kwa sababu ya yale ambayo yameingia kwenye kichwa changu na namna ambavyo nimeyatafsiri na kuyakubali, ndio maana niko hivi nilivyo, na siwezi nikakataa. Mtu yeyote vile alivyo ni kwa sababu ya yale ambayo yameingia kwenye akili yake na ameyatafsiri hivyo na ameyakubali hivyo. Kwa hivyo ili aweze kuwa tofauti ni lazima aweze kuelewa hii na kufanya aidha mabadiliko ama aendelee kubaki kwenye hali hiyo hiyo. Na hiyo ndio ambayo ilikuwa, hiyo ndio ambayo tunaita real issue ama jambo la msingi ama tatizo kubwa ambalo Mungu alikuwa anashughulika nalo. Hicho kitabu kinaitwa Maandishi ya Awali, kurasa wa 260. Anasema yeye shetani huwadanganya katika njia moja au nyingine. Ana aina tofauti tofauti za udanganyifu ambazo ameziandaa kwa ajili ya kuweza kuathiri akili za nani?
Tofauti tofauti.
Tofauti tofauti. Kwa hiyo wengine wanaweza wakaonekana, wakaona, wakaogopa aina fulani ya udanganyifu, lakini wanakubaliana na aina nyingine ya
mdanganyiko.
Udanganyifu.
udanganyifu. Nilisema siku ile kwamba shetani amesoma Biblia yote mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa wale waliokuwa hawafahamu, hiyo tujue sasa. Shetani amesoma Pambano Kuu. Hiki kitabu cha Pambano Kuu cha kwetu hiki shetani amekisoma chote, amekimaliza. Shetani amesoma huduma ya uponyaji, amemaliza. Anafahamu sayansi, ameenda hadi kwenye laboratory, anafahamu sayansi. Utakuja kusoma kwenye Pambano Kuu. Ameenda hadi laboratory shetani kwenda kusoma sayansi ya akili ya mwanadamu, saikolojia ya mwanadamu inafanyaje kazi. Baada ya hapo shetani sasa anakuja kutengeneza mikakati yake kwamba aha, wewe si una PhD, najua wapi nitakudanganya. Wewe si hauna PhD, nitajua wapi nitashughulika na wewe. Wewe si ni msabato, najua wapi nitashughulika na wewe. Wewe si ni Mkatoliki, yani endelea kubaki kuwa msabato, lakini wewe ni wa shetani. Baki kuwa Mkatoliki, lakini ni wa nani? Kwa hiyo ametengeneza namna tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo anatumia akili nyingi sana kwenye kufanya yale ambayo anayafanya. Anasema kwenye hiki kitabu cha Matendo ya Mitume ukurasa wa 518, anasema hivi hapa sasa tunapewa solution ama suluhu. Shetani sawa, amesoma hayo yote, amepata maakili mengi, ana uzoefu mwingi, uzoefu wa takriban zaidi ya miaka 6,000. Nani hapa ameishi miaka 100 katika sisi tulioko hapa? Tunao wakubwa zetu, lakini wengi hatujafikisha miaka 200, si ndio? Sasa hili dude limeishi zaidi ya miaka 6,000. Liliwahi kupambana na Enoko, likapambana na Enoko likashindwa, Enoko akachukuliwa. Likapambana na Musa, likahakikisha Musa anashindwa kuingia Kanaani ya duniani. Kwa hiyo linafahamu likija kupambana na wewe uliozaliwa mwaka 1950, 40, 30, mwaka 80, mwaka 90, mwaka 2000 sijui na ngapi, anafahamu jinsi gani atashughulika na wewe. Mungu hajatuacha tu hivyo hivyo, anatupatia suluhu hapa. Wale ambao hawataweza kuanguka kuwa chakula ama kuwa shambulio ama windo la udanganyifu wa shetani, ni lazima, hilo neno must, ni lazima, sio uchaguzi, ni lazima waweze kuzilinda sana au vyema ile milango inayoingia wapi?
Kwenye nafsi.
Kwenye nafsi zetu.
Moyo.
Hapo tu shetani anashindwa. Yaani tukiweza kufanikiwa kwenye hilo kwa neema ya Kristo, hapo ndio siri yetu sisi ya kuweza ku overcome sin, kuishinda dhambi. Na ni zoezi la kila siku la kila dakika kwenye maisha yetu. Anasema hivi, ni lazima waweze kuepuka kusoma ama kutazama ama kusikiliza yale yote ambayo yataweza kupendekeza mawazo machafu. Tunaielewa hiyo? Kwa Kwa hiyo akili ni lazima isiachwe kuwa katika hali ya kutokuwa na mpangilio katika kila somo au katika kila nyanja ambalo adui anaweza kupendekeza ama kuleta mapendekezo yake ama ushawishi wake. Kwa hiyo moyo ni lazima kwa uaminifu uweze kuwa sawa ama kuwekwa sawa, ama uovu bila kuwa na uchaguzi utaweza kuamshwa ndani yetu, na hivyo nafsi zetu zitaweza kufanyaje? Kutangatanga katika giza. Kwa hiyo suluhu ambayo tumepewa hapo ni rahisi kabisa, kulinda milango ya nafsi zetu. Na akataja pale kwa mfano kusoma. Kusoma inatumia nini? Ili niweze kusoma natumia nini?
Macho.
Macho.
Macho, si ndio? Lakini kutazama natumia nini?
Macho.
Macho. Lakini kusikiliza, sehemu kubwa ambayo inaingiza uovu au inapendekeza mawazo maovu kwenye vichwa vyetu ni kutumia macho na nini?
Masikio.
Masikio.
Na masikio yetu. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo vitaweza kuwa na ushawishi mwovu kwenye mawazo yetu tunatakiwa tuweze kuvizuia. Kwa hiyo hili jambo liko ndani ya uwezo wetu kwa sehemu kubwa, lakini tuna uwezo mkubwa zaidi wa kufanikiwa ili tukimtegemea Kristo. Na ndio maana tulisema pale mwanzoni kwamba Mungu hatubebi mgongoni kutupeleka mbinguni au kutuvuta kama gari bovu. Mungu anatushika mkono kutuonyesha njia, tutembee kwa miguu yetu wenyewe. Hii kitabu kinaitwa Kristo katika Patakatifu Pake, ukurasa wa 10, Christ in His Heavenly Sanctuary.
Asante.
Anasema yeye ambaye ana masikio na afanye nini?
Na
Nasikia.
Yeye mwenye masikio ya kusikia na asikie. Soma Biblia yako kutoka katika viwango vya juu, kutoka katika chini ya maelekezo ambayo nimepewa mimi na Mungu. Nani huyo anazungumza? Mjumbe wa Mungu.
Mjumbe wa Mungu njema.
Ninayawasilisha mambo haya mbele yenu. Mambo gani sasa? Wakati umekaribia, wakati ambapo nguvu za udanganyifu wa mawakala wa shetani zitaweza kukuzwa kwa ukamilifu.
kamili. Mm.
Imesemaje? Turudie tena.
Mhm.
Wakati umekaribia ambapo ule udanganyifu, nguvu za udanganyifu wa mawakala wa kishetani utaweza kukuzwa kwa ukamilifu.
Mm. Mm.
Tutaangalia hapo mbele. Kwa upande mmoja ni Kristo ambaye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, lakini kwa upande mwingine ni shetani ambaye ameendelea kufanya kazi ya kutumia nguvu zake za udanganyifu kudanganya watu kwa nguvu, kwa uwezo mkubwa. Falsafa, sophistries, mambo magumu katika hali ya kiroho ambayo shetani anatumia, mambo ambayo yana kiwango cha juu, yako sophisticated, ni ya kiwango cha juu, kuweza kumuondoa Mungu katika mahali pake ili aweze kuzikalia akili za nani?
Na wanadamu.
Na wanadamu.
Za wanadamu. Huyu ni mjumbe wa Mungu Ellen White anasema haya ndio mambo ambayo Mungu amemwambia aweze kuyawasilisha kwetu, kwamba unakuja huo wakati sasa.
Mhm.
Hiyo inatuonyesha kwamba pambano kuu ni kati ya Kristo na nani?
Na shetani.
Na shetani.
Na shetani. Na hilo pambano halipiganwi sehemu nyingine, linapiganwa huku kwenye vichwa vyetu.
Mbele.
Na nataka tuangalie sasa historia ya elimu ya kisasa. Tukisema elimu ya kisasa tunaelewa nini? Elimu ya kisasa tunaelewa nini?
Elimu dunia.
Ndio tunaita elimu dunia. Ni kweli hiyo ndio elimu ya kisasa?
Ndio hii elimu ambayo tunasoma.
Elimu ya kisasa, wangapi wanatumia zile simu wanaziita simu janja? Wangapi tunazo?
Ndio nayo.
Okay. Wangapi tuna suti? Wangapi tunavaa suti?
Ndio.
Okay. Okay, sawa. Wangapi tunavaa viatu?
Na sandals tunavaa, si ndio?
Ndio.
Hivyo ndio vitu vya kisasa. Mwaka 1800 Tanzania hivyo vitu vilikuwa hamna. Uongo ama kweli?
Mm.
Hatukuwa na suti wala sendo na viatu, si ndio? Tulikuwa tuna aina nyingine za mavazi. Sasa akizungumza kuhusiana na elimu ya kisasa, ni ile elimu ambayo imekuja ikaiondoa ile elimu ambayo ilikuwepo zamani. Sasa hapa tutaenda kuangalia historia ya elimu ya kisasa. Huyu mtu ambaye unamuona hapo kwenye picha wanamuita baba wa elimu,
Mm.
na ukimtazama vizuri si unaona ni mtu wa kisasa, si ndio? Ni mtu wa kisasa. Wewe unamuona ni wa zamani zamani.
Mm.
Ni mtu wa kisasa, si ndio? Kwa nini wanamuita baba wa elimu? Kuna historia nitaisema tu kwa kifupi, hatutasoma kila kitu, kwamba huyu mtu alikwenda mwaka 1843. Umeona muonekano wake?
Mm.
Hiyo ni miaka 1840 na kitu.
Mm.
Tunaiona hiyo.
Mhm.
Wakati sisi kipindi kile ilikuwa mtu akivaa hivyo lazima tutafuatilia nyuma ya nyumba kwenda kumwangalia kwamba huyu mtu anatokea wapi.
Mhm.
Anyway, hiyo miaka alienda kutembelea shule Prussia, kwa lugha nyingine ni la sasa ni Ujerumani. Alikwenda kuangalia ripoti mbalimbali kuhusiana na masuala ya elimu. Kwa kifupi tunaweza tukasema alijifunza elimu ambayo Ujerumani walikuwa wanaitoa. Tutaangalia walikuwa wanaitoa kwa namna gani hapo mbele. Na alipokuwa amejifunza hiyo elimu, huyu anasafiri kutoka Marekani, anafika Ujerumani, amejifunza, ameenda kwenye shule zao, ameangalia, akavutiwa sana. Na anachukua yale mawazo anayaleta katika taifa la Marekani kuja kupendekeza kwamba jamani, kule nimeona vitu, kama sisi tutaweza kufanya kama hawa watu tutapiga hatua sana. Kwa hiyo akaja na mapendekezo kadha wa kadha ambayo utakuja kuyaona baadaye, na tutasoma tu hicho cha juu hapo kwamba kitu kikubwa ambacho walikipendekeza kwenye chuo kikuu cha Berlin Ujerumani, Prussia University mwaka 1810 ilikuwa ni hilo wazo hapo juu. Nitasoma hilo, haya mengine tutayaacha, kwamba elimu ni lazima ikusudie kuharibu nini?
Mm. Ma uhuru wa
Uhuru wa dhamiri.
Uhuru wa nini? Wa dhamiri, ili baada ya hapo wanafunzi ambao watakuwa wameelimishwa kwenye hiyo elimu sasa, watakuwa hawana uwezo katika maisha yao mangapi
Dhamiri.
yote.
Yote yaliyosalia.
yote kufikiria au kutenda tofauti na vile ambavyo wale manyapara ama walimu ama wale watu waliokuwa wakiwafundisha walivyokuwa wamekusudia. Tunaipata hiyo, watu wa Mungu?
Mm.
Yaani walikuwa wamekusudia hivyo kwamba elimu ikusudie kufanya nini? Waharibu ule utashi wa mtu binafsi. Katika toka atakapohudhuria shuleni, anapotoka pale atakuwa amekuwa schooled, yani ameelimika kwa staili hiyo. Kwa hiyo hatakuwa na uwezo wa kufikiri katika kipindi chote kilichobaki cha maisha yake tofauti na nani? Profesa, msomi, mtaalamu na wale watu wengine ambao walivyokuwa wamekusudia. Na tutaiangalia hiyo hapo mbele, nini ambacho kiuhalisia kinafanyika. Hii ni hotuba ambayo ilitolewa katika taifa la Ujerumani mwaka 1807 na huyu mtu anaitwa Johann Gottlieb Fichte. Anasema hivi, anasema elimu inapaswa kutoa namna ya kuweza kuharibu utashi ama uhuru wa dhamiri. Kama unahitaji kuweza kuwa na mvuto ama kuwashawishi wanafunzi wako, ni lazima uweze kufanya zaidi tofauti tu na kuongea. Ni lazima uweze kufashion, yaani ni lazima uweze kumtengeneza mwanafunzi na kumtengeneza katika namna ambayo katika hali ya kawaida Haiwezekani, hawezi akawa ana dhamiri tofauti ama ana nia tofauti na ile ambayo wewe ulikuwa unaikusudia kwa mwanafunzi.
Mm.
Tuko pamoja?
Mhm. Mm.
Hii ni hotuba inatolewa na hawa watu, ni watu ambao ni wasomi, ni watu wa viwango vya juu vya elimu kwenye hii miaka 1800. Na anaendelea kusema sasa, kwa sababu hii ya haya yote ambayo tunayaona, kulikuwa kuna mwitikio wowote kwenye jambo hili? Huyu mtu anaitwa John Dewey. Kwanza historia ya huyu mtu ni miongoni mwa watu ambao walikuja na falsafa ambayo inaitwa secular humanism, kwamba ni falsafa ambayo inajaribu kutetea haki za binadamu na kwa namna yoyote, yani binadamu ana haki yoyote na kufikiria kwa namna yoyote. Na kupitia hii msomi huyu ndipo hata habari za mtu akiamua akasema hivi, mimi ni mwanaume nataka kumuoa mwanaume mwenzangu, hiyo haki ifanywe nini? Iruhusiwe. Yani iwe tu kwamba watu tusishangae kwamba wewe unawezaje kutaka kumuoa mwanaume mwenzako. Yani kupitia kwa huyu John Dewey, falsafa yake ya haki na ubinadamu na utu kuweza kupewa kipaumbele iliweza kutengenezwa. Sasa haya ndio maneno ambayo alikuwa anasema. Kila mwalimu, kila nani wa shule, mwalimu wa nini?
Mwalimu.
Wa shule,
Shule.
Anasema hivi, ni lazima aweze kufahamu kwamba yeye ni mtumishi wa nini? Wa jamii.
wa jamii.
Aweze kutenga au kuweka pembeni kwa ajili ya kuifanya jamii ama kuifanya jamii iwe katika hali njema au katika mpangilio sahihi, na kwamba ni lazima aweze kufanya nini? Kulinda haki za ukuaji wa jamii.
Mhm.
Sawa, katika namna hii mwalimu siku zote ni nabii wa kweli wa Mungu, na yeye anatekeleza kile ambacho ni cha ufalme, ni cha kweli katika ufalme wa nani?
Mhm.
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Hivi mimi niwaulize swali, wale walimu wanaofundisha historia kwamba binadamu alitokana na nyani na alizaliwa, aliibuka miaka milioni 2.5 iliyopita, yule ni nabii wa kweli wa Mungu?
Mm.
Eh?
Mm.
Sio wa kweli. Okay, nitauliza swali jingine baadaye kidogo. Okay. Nitasoma tu maneno ambayo yalikuwa yana maandishi meusi kwa ajili ya tuweze kwenda na muda na vitu vingine vya muhimu pia. Anasema taifa la Marekani lilifanya jambo gani? Kuna jambo ambalo alilifanya, ni lipi hilo ambalo limetoka Prussia au Ujerumani na limeletwa na linajadiliwa kwamba mwalimu sasa anapaswa kuwa ni nabii, mtu ambaye atakitengeneza kichwa cha nani?
Mhm.
Cha mwanafunzi.
Mm.
Na tutakuja kuona udanganyifu. Kumbuka tulianza kusema shetani alitengeneza nini?
Mm.
Udanganyifu. Ukimkwepa hapa anakusubiri mahali pengine, na tutapata solution baadaye. Kwa hiyo taifa la Marekani lilifanya kile ambacho katika kiushawishi wake kimaadili, kwa kufanyaje? Kwa ushawishi wake kimaadili, ijapokuwa tulitegemea kuwepo na upingamizi, lakini kanuni hizi ambazo zilijulikana kama New Deal kama vile ni jambo lenye faida jipya, ni lazima liweze kufanyiwa kazi kwa vijana wa taifa. Taifa gani? La Marekani, kwamba tulitegemea kuweza kukamilisha hilo jambo sasa kwa kutumia elimu. Kile ambacho wale madikteta ni manani kwa Kiswahili?
Mm.
Wanaitwa,
Unyanyasaji na tawala.
nikisema dikteta sinaeleweka. Kwa mfano kama ilivyokuwa Nduli Idi Amin alikuwa dikteta, si ndio?
Inaeleweka.
Mm.
Na wengineo. Kwa hiyo katika mataifa ya Ulaya kulikuwa na madikteta. Anasema kwa hiyo taifa la Marekani likatekeleza hoja ya kuwa na elimu ya kisasa kwa kutumia kama vile ambavyo madikteta wa Ulaya walikuwa wakijaribu kufanya kwa kutumia ulazimishaji na nguvu.
Na sasa taifa la Marekani linafanya jambo hili kwa kutumia elimu. Hawatumii mtutu wa bunduki, hawakuui, hawakukati kichwa, ila wanatumia elimu kukuweka chini ya mamlaka yao. Inaendelea kusema hivi. Nasoma maandishi meusi. Haki za wazazi, haki za uzazi au haki za wazazi za uzazi na uhuru wa kidini zitamezwa mara moja au zitamezwa kwa kuweza au kutokuziangalia haki na kanuni ambazo ni kubwa katika jamii. Kwa hivyo pendekezo ambalo lilikuwa linatolewa ni kwamba elimu hii itakapoanza kufanyiwa kazi, haki za wazazi zinafanya nini?
Mm.
Zinapotea. Kwa hiyo kitu gani ambacho kinakuja? Mtoto kama katika nchi yetu ya Tanzania, sheria ya Tanzania ya elimu inasemaje? Tumeshawahi kuifuatilia. Mtoto ni wa nani?
Wa serikali.
Mtoto ni wa serikali, si ndio?
Serikali.
Lakini Mungu alisemaje kuhusiana na swala la watoto? Watoto ni wa serikali ama ni wa wazazi wake?
Watoto ni wazazi.
Mtoto ni wa wazazi.
Ni wa wazazi wake ama ni wa serikali?
Ni wazazi.
Watu wa Mungu, mtoto ni wa wazazi ama ni wa serikali?
Mhm. Mtoto ni wazazi.
Ni wa wazazi.
Mbona tumetekewa kidogo? Mtoto ni wa wazazi wake, sio wa serikali.
Mm.
Mfano mdogo nitawapa. Wakati wa corona huku shule zilifungwa.
Mm.
Shule si zilifungwa?
Yes.
Na serikali ilisema watoto waende wapi?
Kwa wazazi.
Kwa nini serikali haikusema watoto waende serikali ya kata wakakae pale katani? Tunaanza kupata mtazamo kidogo, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo watoto kimsingi kwa asili ni wa wazazi wao. Kwa hiyo serikali inapojaribu kusema ni wa kwao, inajaribu kuvunja kile ambacho Mungu amekisema. Kwa hiyo tunapaswa kufanya nini katika mazingira kama hayo? Tutakuja kuliangalia mbele. Hilo ni mojawapo ya swali ambalo tulitunze, tutakuja kulitumia. Anasema hapa hivi, Elwood Caballe's dissertation 1905, Teachers College, Columbia University. Chuo Kikuu cha Columbia. Kuna mtu ambaye alifanya dissertation. Kama dissertation ni nini?
Utafiti.
Utafiti wake kwa ajili ya kuweza kuhitimu masomo yake ya chuo. Anasema hivi huyu mtu kwamba shule zinatakiwa kuwa viwanda ambapo malighafi, ambazo hizo malighafi ni nani? Ni watoto.
Watoto.
Wanatakiwa waweze kutengenezwa na kuundwa kuwa bidhaa iliyo kamili. Tunaona tukisema tunataka kutengeneza nini, nguo za pamba, si ndio?
Mm.
Tunachukua pamba tunapeleka kiwandani, si
Kiwandani.
Yeah.
ndio? Kwa hiyo sasa mtoto amekuwa kama pamba inaenda kiwandani. Sasa walimu wana kazi gani? Wamefundishwa namna ya kuweza kukitengeneza kichwa cha mtoto na kukitengeneza, kukiunda ili mtoto aweze kuwaje bidhaa iliyo kamilika.
Mhm.
Bidhaa iliyokamilika kwa ajili ya nani?
Serikali.
Okay, kwa ajili ya serikali. Sasa anasema, anaendelea kusema huyu mtu kwamba iweze kuzalishwa kama vile kucha na kutengenezwa kwa ajili ya nini? Ule utashi wa kiuzalishaji na kuja kutoka katika serikali na kiwanda.
Viwanda.
Akaendelea kusema kwamba shule zinatakiwa ziweze kutengenezwa, mafundisho yake yaweze kuendana sambamba, yaweze kuwa sambamba na kutawala ama ku dictated by new psychology, yaweze kuwa yameshikiliwa ama yanaelekezwa chini ya hii saikolojia mpya ya maelekezo na kuja katika namna ambayo itakuwa ni katika hali ya upana. Kuanzia mwaka 1880 mpaka 1885 shule zetu zilianza kuwa na uzoefu huu mpya ambao uliweza kubadilisha makusudi yake. Sio tu tangu mwaka 1900, Kwamba imeweza kuonekana ama kuacha alama na mabadiliko makubwa sana ambayo yameweza kutokea. Kwa hiyo toka kipindi hicho mabadiliko makubwa sana yaliweza kutokea. Hiyo ni kwenye taifa la Marekani. Tutakuja kuifasiri kuona kwenye mataifa mengine ilikuwaje. Kulikuwa kuna huyu meya wa jiji la New York ambaye alikuwa amechaguliwa. Yeye aliita huu mfumo wa elimu wa Prussia walioweza kuutoa huko Ujerumani. Anasema hivi, huu mkakati ama hii mbinu ni mfumo ambao familia ya Rockefeller na wenzao wanatumainia kuja kuweza kufundisha vizazi katika nini? Katika fundisho doctrine, ni kama vile mafundisho makuu, kama fundisho la kiimani la namna ya kuweza kuridhika. Kwa lugha nyingine, for social safedom. Social safedom ni nini? Social safedom.
Social safety. Usalama wa kijamii.
Usalama wa kijamii.
Kijamii.
Na huyu sasa ni seneta mbunge akasema, hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo watu walivisema baada ya mapendekezo kuwa yameletwa kwamba wanakuja kama vile wakiwa na hali ya kijeshi, wana ule precision, military precision, ile hali ya usahihi wa kijeshi, pamoja ikiwa hali hiyo imeambatana na kwamba kuweza kupata utawala kwenye elimu za watoto wa taifa hili. Nitaishia kwenye hiyo kwanza. Kwa hiyo hiyo ilionekana kwamba kile ambacho walikuwa wamekuja nacho kilikuwa kimekuja katika namna ambayo inaonekana kama ina hali ya ule umakini wa kijeshi. Jeshini tunafahamu mambo yanavyoendeshwa, si ndio?
Mm.
Mm.
Wanajeshi wakiambiwa hebu kasimamieni usafi mahali, huwa inakuwaje?
Wanaenda chap.
Usafi si unafanyika?
Mm.
Na kuna wakati fulani walikuwa wametangaza serikali kwamba jiji lote la Dar es Salaam usafi utakuwa unafanyika wanasemaje, Jumamosi ya mwisho wa mwezi.
Mm.
Sasa Jumamosi ya mwisho wa mwezi siku moja kuna watu fulani wakawa wamebeba Biblia zao wanaenda wapi?
Kanisani.
Na lesoni. Wakafika kwenye hiyo mitaa ambao wanajeshi wanasimamia. Sasa wale wanajeshi walichokuwa wanakifanya pale ni kusimamisha magari na watu. Ukifika pale unaambiwa wewe njoo njoo njoo, chukua fagio, fagia pale. Sasa inategemea kiasi cha uwezo wako wa kufikiri na kupambana na hali kama hiyo. Kwa hiyo baadhi ya watu kweli waliweka Biblia na lesoni chini, wakafagia, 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 alafu baadaye wakaenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Jioni walipoenda kushuhudia watu wakasema amri ya nne inasemaje? Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Yoyote.
Lakini wenyewe walikuwa wanafanya nini pale?
Fanya kazi.
Wanafanya kazi, si ndio?
Mm.
Ungekuwa wewe ungefanyaje? Tunawajua vizuri wanajeshi, si ndio?
Mm.
Umepewa fagio siku ya Sabato, unafanyaje? Tunawajua vizuri lakini, si ndio? Na sio wale wanajeshi wazee, wale wanajeshi vijana waliotoka mafunzoni kama wiki mbili zilizopita, bado wana usingizi, unafanyaje?
Mm.
Sasa hilo swali linaweza likajibiwa ikiwa tutaweza kuelewa kwamba ikiwa utashi upo kwenye kichwa chako ungefanyaje? Unamwambia mimi naenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Ukipigwa mitama, ukifanywaje, mwisho wa siku utachukua Biblia yako utaelekea wapi?
Kanisani.
Sasa hiyo hali mpaka iweze kuwepo kwenye akili zetu, pia kuna nguvu ya ziada ambayo inatakiwa iwepo, si ndio?
Mm.
Okay, tuachane na huo mfano. Sasa nani ambao walikuwa wakiusapoti kifedha huo mfumo mpya wa elimu katika taifa la Marekani? Alafu nitawapatia baadaye mfano madhara ambayo yalitokea. Kwanza hawa watu hapa 1, 2, 3, 4. Hawa watu ni mabilionea. Nikisema bilionea kwa maana ya dola za Kimarekani, yaani ni watu ambao akaunti zao kwa pesa ya Kitanzania zina trilioni, sio yaani zina matrilioni ya shilingi.
Hawa watu ndio ambao walikuwa wakitoa fedha kwa ajili ya kusapoti walimu wanaotaka kwenda kupelekwa Ulaya kwenda kujifunza au mfumo, wanawasapoti. Tujenge mashule, tununue aina ya vitabu, tununue aina ya kila kitu. Hawa watu ndio waliokuwa wakitoa pesa. Sasa kuna tofauti moja, taifa la Marekani liliwahi kupigwa na tatizo la wanaita nini? Economic depression. Liliingia kwenye swala la anguko la kiuchumi.
Anguka kiuchumi.
Wale ambao walikuwepo mwaka 1978 79, wangapi walikuwepo? Vita vya Kagera. Okay, wazazi wetu walikuwepo kwenye vita vya Kagera. Inasadikika, mimi nimesoma tu kwenye historia, sikuwepo, kwamba watu walipanga foleni mahali fulani kwa ajili ya kupata tu vikilo vichache vya unga ili waende wakafanya nini? Wakapike nyumbani. Hiyo historia mama yangu alinipa kwa sababu yeye alikuwa hayo maeneo ambayo vita ilikuwa inapiganwa kwa kiasi kikubwa, maeneo ya kaskazini mwa Tanzania. Musoma, maeneo hayo, Mwanza na Kagera. Vyakula vyote vilikuwa vinachukuliwa kupelekewa wanajeshi kambini. Kwa hiyo watu wa mikoa hiyo walipata tabu sana. Kwa hiyo taifa la Marekani kuna kipindi liliingia kwenye hali kama hiyo, kwamba una hela nyingi kwenye begi hata popote, lakini ukienda dukani hamna nini?
Chakula.
Hamna chakula. Sasa tunafanyaje kwenye mazingira kama hayo? Sasa kilichokuja kuonekana, hii inayowapatia ni historia ambayo imetokea baina ya miaka 1900 mpaka mwaka 1931, wakati ambapo tatizo hilo linawakuta 1929. Walikuwa wana maisha gani wa Marekani kabla ya hapo? Walikuwa wanaishi kama vile ambavyo leo hii sisi tunaishi huko Afrika, kwamba mimi naweza nikawa na mke wangu na mtoto na mtoto wa shangazi na mjomba, babu anaweza akaja, sijui nani anaweza akaja, wote tukakaa kwenye nyumba moja. Elimu mpya ambayo walikuwa wanaletewa ilikuwa ikiwafundisha kwamba familia ni nuclear tu, kwamba niwe baba, mama na watoto, imeisha. Watoto wa mjomba na shangazi na babu sijui na nani, hao watu kama tutawasaidia tuwasaidie huko huko kwao, yaani hatutaki kuwaona hapa kwetu. Sijui tunaiona hiyo picha.
Mhm.
Sasa wakati wanaishi yale maisha ya zamani ambayo wanaishi kama familia likubwa hivi, walikuwa wanaishi maisha ambayo elimu yao ilikuwa ni elimu ya mashambani. Wanajifunza ufundi, wanajifunza vitu vingi, na taifa la Marekani lilikuwa linaendelea kukua taratibu, taifa lenye nguvu sana. Lakini tokea walipoanza kuingia kwenye mfumo mwingine wa elimu, kitu kilichokuja kutokea cha kwanza ilikuwa mmomonyoko wa kiuchumi. Alafu baada ya hapo maisha ya Marekani mpaka leo hii tunayoongea hayajabadilika tena, uchumi unaendelea kuporomoka na kuporomoka na kuporomoka. Sasa anasema hivi, hili ni bunge la Marekani. Hii ilikuwa ni maelekezo ambayo yanatolewa kwenye commission. Commission ni nini? Ni kama idara ambayo inahusiana na mahusiano ya kiviwanda. Anasema hivi, ile hali ambayo wale watu ambao wanaweza kutawala, ambapo katika mikono yao hali ya utawala ya sehemu kubwa ya viwanda vya Marekani inakaa mikononi mwao. Hali hiyo inatakiwa iweze kupanuliwa kwa haraka sana ili waweze kutawala elimu. Wakishatawala elimu na kuweza kutawala nini? Huduma za kijamii. Na alikuwa ni hawa watu watano. Ipo historia nyingine ambayo sitakuwa na muda wa kuielezea ya kuzamishwa kwa meli ya Titanic. Walihusika pia hawa watu watano. Walikuwepo watu mabilionea wengine ambao walikataa kukubaliana na hawa, wakawatengenezea safari ya meli ya Titanic wakawazamisha. Ni historia ndefu, ufupi wake ndio huo. Kwa hiyo hawa watu wana fedha na wanaitumia fedha yao kwa ajili ya ni watu ambao tunasemaje, wamezitoa roho zao kwa mashetani, na wana fedha nyingi, wana nguvu, wana ushawishi wa kihoja na kifedha na kijamii, kila kitu. Kwa hiyo wanachokifanya ni nini? Ni kuhakikisha kwamba taifa la Marekani linadidimia. Na tulisoma pale mwanzo kwamba kazi ya shetani ni kufanya nini? Ameandaa mawakala wengi kwa ajili ya kuleta udanganyifu wa kila namna. Yaani kila mtu anapewa kipimo cha udanganyifu wake kulingana na kiwango chako cha uelewa, sijui unatoka wapi.
Shetani ameandaa aina ya udanganyifu kulingana na wewe. Sasa ni vita moja ya ajabu sana. Akaendelea kusema hivi kwamba nguvu ya nini ya mtu mmoja mmoja, the power of individual, the power of the individual, large foundation is enormous. Ile nguvu ya mtu binafsi, msingi wake utakuwaje? Hautakuwa sahihi sana katika namna mbalimbali, za kiraia au za kwa watu. Inaweza walihitaji iweze kuchukua chembechembe za mawazo ya kiutawala, kwamba watu wasijitawale wenyewe. Kuna haja sasa ya watu wanahitaji kutawaliwa, na ili jambo linatakiwa liweze kutolewa msukumo na mvuto na yule ambaye ni mwelimishaji ama mwalimu, yule ambaye anatoa elimu. Michakato yote ya kielimu, taasisi za elimu, kila aina ya uwezekano ambao unaweza ukafanyika kwa ajili ya kuweza kuamua maendeleo ya kijamii, mawazo mbalimbali ya kisiasa, mawazo ya kielimu, utawala na mawazo ya kijamii. Sasa Tax Exempt Foundation, hawa watu waliweza kupewa kama msamaha wa kodi, na sababu mojawapo ambayo inawafanya waendelee kuwa mabilionea na kupata pesa nyingi ni kwa sababu pia hawalipi kodi za kutosha. Hata mwaka huu Trump kwenye kampeni zake wakati wanamhoji, kuna swali moja walimuuliza kwamba Trump, kwanza wewe haulipi kodi. Akasema nitawaonyesha nyaraka zangu kwamba mimi nalipa kodi mara nyingi sana. Lakini mabilionea wengi kuna namna fulani ya kiuchumi wametengeneza system ya kifedha, wao hawalipi kodi nyingi kama vile watu maskini. Kwa hiyo mwalimu katika taifa la Marekani anaweza kuwa analipa kodi nyingi kuliko Donald Trump ambaye ni bilionea. Hiyo ikimaanisha nini? Hata siku moja huyu mwalimu hawezi kumfikia Trump kwa kiuchumi, kifedha. Maisha yake yote atakapokuwa mwalimu ataendelea kuwa ni mtumishi wa serikali tu mpaka atakapokwenda kaburini. Na waliamua kuweza kufanya hii kwa ajili ya kuhakikisha wanaendelea kuwakandamiza watu. Huyu mtu ndio John Rockefeller, na yeye alikuwa ni bilionea wa karne ya 20. Sasa hiki ndicho kitu ambacho John Rockefeller alikisema kwenye hiyo bodi kuu ya elimu katika taifa la Marekani. Hizi pia ni ushahidi ambao upo, kama mtu ambaye anahitaji kufuatilia unaweza ukaingia kwenye mtandao ukachukua hii ukajisomea. Anasema hivi, njozi zetu, njozi zao akina nani hao ambao wanasimamia mfumo wa elimu ni kufanyaje? Wanasema tuna rasilimali zisizokuwa na ukomo na watu anasema na watu wanajileta wenyewe ama wanaingia wanakubaliana wao wenyewe katika mikono yetu ambayo inaweza kuwafanya nini? Kuwafinyanga upya. Mikono ya nini? Mikono yao ya elimu. Elimu ya sasa inachojaribu kukifanya ni kuleta hali ya kuchoka katika mawazo yao na kuondoa zile tamaduni walizokuwa nazo. Wanasema wanafanya nia zao njema katika hii hali ambayo watu hawawezi, namna ya watu katika vijiji, rural folk, watu wanaotoka vijijini, mwitikio wao utakuwa ni mzuri. Hiyo ilikuwa inamaanisha nini? Hata katika taifa la Marekani mara nyingi wamekuwa wakisema hivi, watu wanaotoka vijijini labda kwa sababu ya aina ya maisha wanayoishi, kwa hiyo sisi tutawapatia suluhu ya matatizo yao. Na suluhu ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kuwapeleka watoto wao shuleni, na kusudi ilikuwa ni kuwafinyanga kama ambavyo wenyewe wanasema. William Torrey yeye alisema hivi 99 out of 100 are automata, yani wanafunzi 99 kati ya wanafunzi 100 ni automata. Automata ni kitu gani? Ni kama ni robot, yani ni mtu ambaye wameshamfinyanga tayari, ana katika namna ambayo hawezi kufikiria tofauti na wasomi walivyosema.
Na hata leo hii tunaweza tukaiona kwenye jamii. Wakati kwa mfano corona ilivyoingia katika nchi ya Tanzania, si ndio? Ilikuwaje? Watu walisemaje? Tuvae barakoa. Kwa nini tuvae barakoa? Kwa sababu corona ilivyoingia China, China walianza kuvaa nini? Walianza kuvaa barakoa, wakaanza kunawa mikono, dunia nzima wakanawa mikono na kuvaa barakoa.
Barakoa.
Sasa walipojitokeza watu ambao wakasema hivi, sisi hatuna haja ya kuvaa barakoa, tulikuwa tunanawa mikono siku zote, tulikuwa tunajali afya zetu siku zote, alafu magonjwa yote yanayohusiana na mafua na mapafu tulikuwa tu tunajifukiza kwa maji ya vitunguu swaumu. Waliitwaje hao watu? Msitutanie nyinyi. Lakini mpaka baadaye ilipokuja kuonekana kwamba zile tiba za kitaalamu zimeshindikana, watu wakaanza kuongea mmoja mmoja, akaanza kumsaliti mwenzake kwamba watu waendelee tu kujifukiza, imesaidia. Umeona hiyo?
Mm.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaakti tu kama marobot. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo ndiyo hali ambayo imetengenezwa kwenye vichwa vyao. Anasema hivi, kwa hiyo asilimia 99 hao wanafunzi 99 katika 100 wote wanafanya kazi tu kama mashine, yani wanafatisha tu, wanatembea katika namna ambayo ni prescribed path, yani ile ambayo imeshauriwa. Hata kwenye mambo ya kifedha watu huwa wanaondoka wanaenda benki, ngoja niende benki wakanishauri. Mtu anaweza akastaafu hivi kazi akapata ile wanaita nini, pensheni yake, akachukua zile pensheni akakimbia benki. Kwa nini? Naenda benki wakanishauri namna ya kutumia nini, ya kutumia pesa.
Pesa.
Sasa hiyo ni changamoto. Mungu amempatia kila mtu uwezo, na tena watu wote tuna uwezo wa kujua ninawezaje nikazitumia pesa zangu. Sasa unapoenda benki kwenda kuomba ushauri wa kutumia pesa, unajua wanachokwambia cha kwanza? Fungua akaunti kwenye benki yetu, pesa zako tutakutunzia, alafu usizitumie zote kwa haraka, fanya 1 2 3, alafu tutakuwa tunakukopesha.
Hii. Mm.
Kisayansi hapo unajua walichokufanya ni nini?
Wamekufinyanga akili.
Wamekufinyanga akili. Nini ambacho kitaendelea kufanyika? Utaendelea kuwa ni mteja wa ile benki, yaani hamna kitu ambacho utakifanya.
Mm.
Na kwa hivyo watu wote wanaishi hivyo, wengi wanaishi hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya elimu. Anasema hii sio ajali, hii haiwezi kuwa ajali, lakini ni matokeo ya hiyo elimu ambayo inatolewa, ambayo inaweza ikafasirika kisayansi. Ni namna ambavyo itaweza kumzungumza mtu binafsi. Kwa hiyo haitakuwa ni ajali. Hiki chote ambacho tunakiona sio ajali. Ni kitu ambacho kimeweza kuonekana kwa uhalisia wake. Sasa tumetoka kuangalia nini? Miitikio ilikuwaje? Sasa tuangalie matabaka mawili ambayo yametengenezwa katika jamii. Huyu mtu kwenye hicho kitabu Bertrand Russell anaeleza hivi, elimu katika sayansi ya jamii. Anasema hivi, elimu katika sayansi ya jamii inaweza kuwa, nadhani ikichukuliwa vizuri baada ya kuwa imepokelewa, inaweza ikatengeneza nini? After the analogy of the education provided by the Jesuits. Katika namna ambayo imetengenezwa na nani?
Majasusi.
Majasusi.
Majasusi au majesuit. Au majesuiti wamekuwa ni watu ambao wanatoa elimu kwa wavulana au kwa vijana ambao walitakiwa kuwa watu wa kawaida katika dunia, na wengine ambao wanatakiwa waweze kuwa wanachama wa hiyo taasisi wanaita Society of Jesus. Society of Jesus ndio hiyo taasisi ya majesuit, wanajiita hivyo. Tunafahamu mwaka 1517 Oktoba 31 Martin Luther alienda kwenye kanisa Katoliki akapigilia kwenye mlango kama pale makosa 90 na ngapi?
Tisa.
99.
99, 95. Okay, whatever, 95, 99 yanayofanywa na kanisa Katoliki.
Mm.
Mwitikio uliotokea kwenye jamii wa watu kuanza kufanya matengenezo na kujifunza neno la Mungu uliamsha mateso, si ndio? Na hii jamii ya Majesuit ilichoamua kukifanya ni kukaa chini na kujiuliza swali hili: ikiwa watu wote watafanya matengenezo, kazi yetu itakuwa ni ipi? Tufanyeje? Wakasema hivi, tutaandaa mkakati ambao utafanya nini? Utakuwa ni counter reformation. Tutahakikisha matengenezo yaliyoanzishwa na Martin Luther tunapambana nayo na kuhakikisha yanafanya nini? Yanaisha. Miongoni mwa mikakati na mbinu walizosema watafanya ni kujaribu kudevelop au kutengeneza mfumo wa elimu, kwa sababu elimu inahusiana na nini?
Okay.
Na kichwa ndicho kinachoongoza mwili, si ndio? Kwa hiyo wakiweza kukupatia mawazo yao na ukayaamini ukawa robot, ina maana uko chini ya himaya yao, hata uwe msabato, hata usome lesoni kwa mpango, lakini wakikuweka chini ya himaya yao utaenda katika njia hiyo mpaka mwisho wa maisha yako, unless Roho Mtakatifu uisikilize sauti yake na kuamua kubadilisha mwelekeo. Sasa walipoamua kufanya hivyo, wenyewe walisema hivi, hawa wanani wana matengenezo au wa Protestanti wanafanyaje? Waga wanafanyaje staili yao ya kufanya uinjilisti? Wanaenda nyumba kwa nyumba, wanagonga milango, wanajitambulisha, wanajifunza na watu Biblia, wanafungua madarasa, wanafanya effort. Sasa sisi tufanyeje? Mambo machache tu. Moja, tunajenga hospitali, tunajenga shule, tunajenga kanisa. Basi si hatupiti kwenda kugonga kwenye majumba ya watu. Wakiumwa watakuja kwenye hospitali zetu. Alafu tukitangaza kuhusiana na elimu, watawachukua watoto wao watawaleta kwenye shule zetu. Kwa hiyo ukimchukua mtoto wako ukampeleka kwenye shule ya Kikatoliki, asipobadilishwa akawa Mkatoliki, basi kuna asilimia nyingi pia hata kuwa imara sana kwenye imani yake, na itahitaji nguvu ya ziada pia ya Roho Mtakatifu kuweza kumwokoa huyu mtu. Kwa hiyo hawakufanya sehemu zote ambapo Ukatoliki umeenea zote, wala hawagongi nyumba kwa nyumba, wala hawafanyi maeffort. Mara ngapi tumeona Wakatoliki wakiwa na mikutano kama yale ya kwetu, satellite ya Wakatoliki? Tumeona wapi? Tumewahi kuona hiyo? Lakini sasa tutauliza hili swali. Duniani wewe ukiambiwa ukadirie Wakatoliki wako wangapi duniani?
Zaidi ya bilioni 2.
Zaidi ya bilioni.
Ndio.
Mbili.
Na sisi Waadventista wa Sabato duniani tupo wangapi?
Si zaidi ya milioni 20.
Sio zaidi ya milioni 20. Tunafanya masatellite, tunafanya kila kitu. Wenyewe walichofanya ni nini? Wamejenga hospitali, wamejenga kanisa, wamejenga shule.
Wamejenga hospitali, wamejenga shule.
Uinjilisti wa kutosha. Na watu wengi wamekuwa ni Wakatoliki wa kutumia hiyo. Na hiyo pia Mungu alikuwa akimuongoza Ellen White na waasisi wa kanisa letu la Waadventista wa Sabato kwamba kila mahali ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato litajengwa panapaswa pawepo na shule na kituo cha kuwatibu nini watu. Lakini sisi tunachokifanya hata sasa hivi ni nini? Uhalisia. Tunajenga makanisa makubwa ya kuingiza watu 3,000, watu sijui mia ngapi. Kuna mahali fulani nilienda nikakuta wamejenga kanisa kubwa, yani karibia uwanja mzima wa kanisa. Wamejenga tu kanisa. Na lile kanisa mpaka sasa hivi lina bajeti ya takribani lina bilioni kama 6 hivi. Wanajenga kanisa la bilioni ngapi? Na hawa watu pia wana vimakundi vidogo vidogo ambavyo watu mvua ikinyesha wananyeshewa hivi, wanasogeza mabenchi. Ila wenyewe wanataka kujenga kanisa la bilioni ngapi? Bilioni 6.
Mm.
Na wanaendelea kuchangisha. Hiyo inatuonyesha kuna tatizo gani ambalo tunalo. Hii hapa kwamba majesuit walipoingia kwetu na wakatuletea hii elimu, tumekuwa tukiishi katika hiyo ambayo tumetoka kuisema robot. Robot linaishije? Wanabonyeza button, tin tin, linaenda tu kushoto, linaenda. Ndivyo ambavyo tumetengenezwa. Na sasa tutaweza kuhitaji nguvu ya ziada. Alikuwa akiendelea kueleza namna ambavyo wanafinyanga mawazo ya Ya watu. Huyu yeye alisema hivi, Woodrow Wilson anasema hivi, we want one class of persons to have a liberal education. Tunahitaji daraja moja au tabaka moja la watu waweze kuwa wana elimu ambayo ni elimu gani? Ya kiuhuru, elimu ambayo inakubalika kwenye jamii. Na tunahitaji daraja jingine la watu ambalo litakuwa ni daraja kubwa la watu ambalo litakuwa lina yale mahitaji ya, au litakuwa ni daraja ambalo ni la ulazima kuwepo kwenye jamii ili liweze kupokea hizi fursa za hii elimu ambayo inatolewa na jamii ama na serikali, na kuweza kuimarishwa, kuweza kufanya zinaitwaje, specific difficult manual tasks, zile shughuli ambazo ni maalum na ngumu
Za mikono.
za yes, manual tasks ambalo ndio linatajwa kuwa ni grupu la watu wangapi? Wengi. Kwa hiyo wao wana matabaka ya watu na wamefanikiwa kwenye hiyo. Leo hii hata ukienda mahali wakasema leo tuna sabato, wageni karibuni, wageni wakakaribia pale wakajitambulisha, nani? Naitwa fulani bin fulani, unatokea wapi? Natokea sehemu fulani. Aha. Basi baadaye pale labda wakati mnahojiana ukasema mimi bwana natoka Benki Kuu ya Tanzania pale. Natoka Benki Kuu ya Tanzania pale, ninaishi karibia na nyumba za mawaziri pale Dar es Salaam. Alafu mtu mwingine akasema mimi natoka kule Musoma vijijini tu, ni mkulima. Hivi wewe binafsi kwenye mawazo yako unavyodhani mtu yupi kati ya hao wawili ambaye atatazama tofauti na kwa heshima fulani? Tuongee ukweli tu, tuache unafiki.
Yule ambaye anakaa karibu na.
Benki Kuu ya Tanzania, si ndio? Kwa nini itakuwa hivi? Ndivyo ambavyo tumejengewa kuamini na tumekuwa pia hatujiamini na kuona kwamba mtu mwenye huyu ambaye wamemsema kwamba ana hili tabaka na mimi ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo hata nikifika pale naweza nikawa mimi ni mkubwa nikamsalimia yule mtoto shikamoo. Kwa sababu gani? Kwa sababu eti anatoka Benki Kuu ya Tanzania. Sasa hiki kitu waliamua kukifanya kwa kupitia mifumo ya elimu na wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa kutengeneza haya matabaka. Ya, tutaishia mahali fulani, lakini anaendelea kusema hivi. Niulize, sasa hivi ni saa 2:15. Tuishie saa ngapi? Tuweke deadline saa ngapi?
Dakika 5.
Eti watu wa Mungu, twende mpaka saa ngapi? Saa 2 na dakika ngapi? Wengine mnasemaje? Sitaki tufanye hii ambayo inafanyika hapa kwamba niwafanye nyie kuwa marobot. Tuna reason together. Mungu anasema njooni tusemezane. Hivi Frank Vanderlip huyu alikuwa ni yupo kwenye hiyo shule ya uchumi na biashara, ameandika kwenye hilo gazeti, anasema hivi, ninashawishika kabisa kwamba mafanikio ya uchumi wa Ujerumani yanaweza kufikiwa tu kwa neno moja. Neno gani? Moja. School master. Yaani mwalimu wa nini?
Mashule.
Mwalimu wa shule. Kwa hiyo ili uchumi wa Ujerumani uweze kuimarika ulihitaji mwalimu wa shule. Tutakuja kuiona hiyo kesho vizuri. Anasema kutoka kwenye mtazamo wa kiuchumi, mfumo wa shule za Ujerumani unasimama peke yake ukiwa haulinganishwi na sehemu nyingine yoyote. Ujerumani ndio ambao waliweza kuisaidia Korea Kusini kuwa na teknolojia ambayo tunaiona hiyo kama ya Samsung, yale wanayaita magari gani, teknolojia ya Mercedes Benz wanaitumia pia hao wa Korea walichukua Ujerumani. Kwa hiyo Ujerumani walikuwa kwenye hicho kipindi cha miaka 1900 elimu yao iko juu sana. Elimu gani lakini? Tunafahamu alipokuja mtu mmoja ambaye anaitwa Adolf Hitler. Alikuwa kijana mmoja tu Ambaye pia alishiriki kwenye vita kadhaa, wanaweza wakaenda watu 100 wakafa wote, akarudi Adolf Hitler na bunduki yake. Akasema tu mimi ndo nimepona, wenzangu wote wamekufa. Wakaenda tena kwenye vita nyingine kali kabisa, Adolf Hitler yuko mstari wa mbele, watu wote wanakufa, Adolf Hitler anarudi. Adolf Hitler anakuja kumpigia kura kama ambavyo Wamarekani walimpigia kura Donald Trump mwaka gani, miaka 4 iliyopita, kwamba watu wakawaambia kwamba mnawezaje mkamchagua kichaa kuwa rais wa nchi? Watu wakasema hamna, amefanikiwa kwenye biashara na nini. Uchaguzi wa mwaka huu Marekani ukaonekana kuwa ni mgumu sana kwa sababu watu wote waliona namna ambavyo Trump aliendesha nchi. Adolf Hitler pia ilikuwa ni hivyo hivyo, kwamba watu walikuwa wakimfahamu Adolf Hitler kama ni mtu asiyefaa kabisa, hakuwa na sifa za kuwa kiongozi. Wajerumani walimpigia kura. Alipompigia kura akawa rais wa Ujerumani. Ajenda yake kubwa namba 1 ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anawafuta Wayahudi wote kwenye uso wa dunia popote walipo, atawatafuta, ataua Myahudi yoyote. Na Wayahudi walichokifanya, mpaka Wayahudi walikuwa wanabadilisha, hawavai tena Kiyahudi, inabidi wavae kama wazungu. Wayahudi waliokuwa wamefanyiwa tohara wakaenda kufanya operation za kuwaonyesha kwamba wao hawajafanyiwa tohara kwa ajili ya kuogopa nani, kile ambacho Adolf Hitler angekifanya. Sasa wakati huo Ujerumani inaendelea kustawi katika namna hiyo kiuchumi kwa sababu ya kuwageuza watu kuwa maroboti. Watu wawe tu wanawafanya maamuzi. Kwa nini? Reference, msomi fulani fulani na fulani alisema mwaka fulani fulani na fulani alisema, kwa hiyo itakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sisi tumekubali. Mmekubali kwa sababu gani? Reference ni nani? Ili walisema kwenye chuo kikuu fulani. Wewe mawazo yako binafsi ni yapi? Mimi sina mawazo yangu binafsi. Hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa kimetengenezwa kwa watu na hata leo hii kiendelea kutengenezwa kwa ajili ya nini? Ya mfumo wa elimu. Sasa anaendelea kusema, huyu ni mtu mwingine anatoa, ni miongoni mwa wale watu ambao wapo kwenye hizo tafiti. Tunaizungumza hii ili tuweze kuona upana wa nini ambacho kinafanyika katika mifumo ya elimu hata ambao tunaitumia sasa hivi. Hata elimu ambayo kanisa letu pia limeamua kukubaliana nayo, limefungua vyuo vikuu vingi na watu wanaenda kugeuzwa kuwa maroboti katika chuo ambacho kina jina la nini? Kanisa la Waadventista wa Sabato.
Mm.
Kwa hiyo ni semina ambazo hazitatufanya tuanze vita na kanisa letu. Ni semina ambazo zitatufanya tuweze kuelewa ukweli.
Mm.
Na ikiwa kuna uroboti fulani tulikuwa nao, Mungu atatusaidia kwamba tutaanza kuona vitu, tutaanza kutumia vichwa vyetu. Mungu ametupatia vichwa vyetu ili tuvitumie, sio tutumie vichwa vya watu wengine.
Mm.
Anasema hivi, hiki kitu kinaogopesha sana. Huyu ni Frederick Winslow. Anaandika hivi, zamani mwanadamu ndo alikuwa wa kwanza, lakini wakati unaokuja mfumo ndio utakuwa namba 1.
Mmoja
Ufunuo 13 ikizungumza kuhusiana na alama ya mnyama inasemaje? Ufunuo 13:16.
tena wafanya wote wakubwa kwa maskini
Naye atawafanya 17 wadogo kwa wakubwa, matajiri
Wamaskini
watiwe
watiwe chapa katika vipaji vya nyuso
nyuso
zao mkono wa
au katika.
mikono wa kuume.
Kwa hiyo ikiwa inamaanisha nini? Uhuru wa dhamiri unaondolewa kwako. Na ndio maana nikatoa mfano, itakapokuja kuanza kutekelezeka katika nchi yetu tutaweza kuikumbuka hii ama kuweza kuona hii ikiwa ni halisia. Tumeambiwa kwa wazi kwamba eti mtoto sio mali ya wazazi wake, ila mtoto ni mali ya serikali. Mungu wakati anamzaa, anamuumba Adam bustani ya Eden, alimwambiaje? Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi.
mkaongeze nchi.
Na Adam wakati anawalea Kaini na Abel walikuwa yeye na nani?
Mm.
Na watoto wake. Ibrahim alikuwa na familia yake, si ndio?
Mm.
Na tumeona Yesu na wazazi wake. Yusufu anamchukua Mariamu, wanambeba Yesu, wanakimbia kuelekea nchi ya wapi? Ya Misri.
Misri.
Kwa nini hawakusema tu kwamba Yesu ni mtoto wa mali ya serikali? Wamwache Yesu kwenye mikono ya serikali. Ukiachilia mbali hiyo, hiki kitu tutakuja kukiona vizuri namna ambavyo kitapelekea watu wengi tuweze kuipokea ama watu wengi waipokee alama ya mnyama.
Kwa sababu gani? Tulipokuwa tukisoma pale mwanzo kwamba tusipoelewa ukweli, sayansi ya kweli kuhusu elimu, hatuwezi kuwa na nafasi katika ufalme wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Mjumbe wa Mungu anasema hivyo. Ikimaanisha nini? Kupitia mfumo wa elimu ambao sio ya kweli, watu wengi wanatengenezewa mazingira ya kufanya nini? Ya kuwa maroboti. Tumetoka kuongea automata.
Mm.
Hauwezi kumzidi mwalimu wako. Ili umzidi mwalimu wako, ukimzidi mwalimu wako wewe unakuwa ni mwasi. Nenda sehemu yoyote ukaone watu ambao wanajaribu kubishana na walimu wanaitwaje?
Waasi.
Ni waasi. Wewe ni mwasi, unawezaje kumzidi mwalimu? Huwezi kumzidi mwalimu wako. Na ikiwa hivyo ndivyo ilivyo katika mazingira ya kawaida, hata Yesu si aliwaambia hivyo wanafunzi wake?
Mhm.
Petro, Yakobo na Yohana walikuwa wanaweza kumzidi Yesu?
Mm. Aliwaambia. Mm.
Haiwezekani. Na ndio maana anaposema tukimchukua mtoto tukamweka chini ya mikono ya mwalimu, hivi tunamweka mtoto chini ya mikono ya mwalimu kwa sababu huyu mwalimu amesomea ualimu, au kwa sababu huyu mwalimu ni mcha Mungu na tunaamini kabisa atakuwa mtoto wangu kwenye mazingira salama?
Mm.
Hicho kitu tutaweza kukijadili kesho kwa undani na Mungu atatujibu kupitia maandiko. Sasa mfumo unaendelea kuwa na nguvu katika namna kama hiyo. Hii tutaweza kuiangalia kesho. Nataka niweze kuishia hapa. Nini ambayo ilikuwa ni asili ya aina hii ya elimu na nini ambacho iliweza kukifanya kwenye jamii kwa undani tutaweza kuangalia. Nitaka tuweze kurudi hapa. Watu wenye akili za kujua nyakati, sio tu kujua nyakati kwamba tuko mwisho wa dunia na nini, lakini akili za kufahamu pia tu kwamba mimi nimeumbwa na Mungu, nina ubongo wangu.
Mm.
Kwa nini huyu mtu aweze kusema hiki kitu? Sihitaji watu wanaofikiri. Taifa la watu wanaofikiri hawatakiwi sasa hivi.
Mm.
Tunatafuta watu ambao wanafanya kazi.
Mm.
Huu ni msemo ambao tunaweza tukasema ni msemo wa viwandani. Ukiwa mle kiwandani hawataki maelezo mengi. Yaani wanataka ukiingia tu mle kiwandani, either wewe unajua kuendesha zile mashine, kama hujui wewe hutakiwi kuwepo kiwandani, uwe nje kwa sababu utaumia, si ndio?
Mm.
Na hata mfumo wa hapa kazi tu una namna gani? Siko hapa kwa ajili ya kuzungumza habari za siasa, lakini tunazungumza ukweli ambao upo. Mungu amesema hapa hivi, nayo utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru.
Kweli. Uhuru.
Huru.
Alafu amesema kwenye Waefeso 5 kwamba usishirikiane na kazi za giza zisizofaa, lakini uziweke wazi ili ziweze kufahamika na watu au uzikemee.
Mm.
Na ikiwa maisha yetu hayawezi kufanana na hii ama hayawezi kukubaliana na hii, hatuwezi pia kuwa na nafasi katika ufalme wa Mungu. Lazima kweli tuweke huru. Isipotuweka huru, uongo utatuweka katika utumwa.
Mhm.
Na Mungu atusaidie tunapoyatafakari hayo machache ambayo tumeyatazama, na tumuombe Mungu jioni hii kwamba tuanze kupata mtazamo ule ambao Mungu anakusudia kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na kwa hivyo maelekezo ya kwanza yatoke kwa Mungu, sio yatoke kwa school master. Lakini pia ieleweke kwamba siko hapa kujaribu kusema labda kama wewe unataka kuwa na shule ukaisajili kule, unataka kuwa na au unasoma kule, ama wewe ni unahusika na elimu, kwamba labda uache mara moja. Siko hapa kwa ajili ya swala la kuacha ama kutokuacha. Tuko hapa kwa ajili ya nini?
Mm.
Hiyo hapo tu. Nawe utaijua kweli, alafu ukishaijua kweli, Mungu na wewe mtajua mtakavyofanya.
Mm.
Mtashirikiana na Mungu au upande wa pili kufanya maamuzi.
Mm.
Kwa hizo dakika zilizobaki tatu, kama kuna mtu ana swali au ana kitu cha kusema, hapo tu tumegusia, lakini mwisho wa haya masomo pia tutaangalia sasa Kwamba je, shule zinahitajika au hazihitajiki? Je, watoto wasomeje? Wanafunzi wasomeje? Au aina gani ya elimu na ifanyikeje? Na je, tuna uwezo wa kufanya? Na je, tufanye katika namna gani? Mashauri yote ya Mungu yako hapa.
Mm.
Kwa hivyo kama kuna mtu ana swali, huko ndiko ambako tutafikia hatima yake siku chache zijazo. Niruhusu kama kuna mtu ana kitu cha kusema kwenye hizi dakika chache. Karibu. Swali? Okay, hakuna. Nani aliyeguswa na ujumbe wa leo?
Mm.
Okay. Wachache. Okay. Miongoni mwa vitu ambavyo tutaendelea kujifunza kwenye hiki kipindi pia ni kufahamu pia kwamba hata maswali yanapokuwa yakiulizwa kutokujibu pia inahusiana pia na namna gani ambavyo tumetengenezwa.
Mm.
Bwana ni mwema.
Wakati
Watoto.
Kuna mahali unaweza ukauliza watu bwana, au ukauliza wangapi wameelewa? Hamna mikono. Wangapi hawajaelewa? Wangapi hawajui kama wameelewa au hawakuelewa? Wanasema leo darasa limekuwa gumu sana. Okay, kwa kifupi najaribu tu kusema kwamba tunatakiwa kuweza kuwa na response, mwitikio. Na hiki tutakuja kukiona pia miongoni mwa athari kubwa sana zilizotokea kutokana na mifumo ya elimu zisizokuwa za kweli ni kutengeneza pia jamii ya binadamu ambao wakati mwingine wanaweza wakawepo mahali hivi kimwili lakini hawapo kiroho au kiakili.
Mm.
Na ndio maana unaweza ukakuta darasani mwanafunzi anaweza akaulizwa swali, hivi moja kujumlisha moja ni ngapi? Akasema ni 2, si ndio?
Mm.
Alafu akaambiwa hebu chukua, nenda pale kaniletee nyanya 2. Mwanafunzi wa miaka 6 hivi akashindwa kuleta nyanya 2, au hiyo ikawa ni ndogo, labda nyanya 7. Hivi nikiwa na nyanya 7 nikatoa nyanya 2 nitapata nyanya ngapi? Kwenye karatasi inaweza ikafanyika haraka sana, lakini unaweza ukamwambia hivi, nenda pale kwenye kikapu chukua nyanya 7 ziweke pembeni, alafu toa nyanya 2, alafu niambie zilizobaki pale pembeni ni ngapi. Hiyo hesabu akakosa. Hapo kuna tatizo, na hilo pia utakuja kuliangalia. Mungu atusaidie, tupige magoti tupate kuomba.
Amen.
Baba wa mbinguni, mfalme wa amani, Elohim, tumejifunza mojawapo kati ya topic ambazo sio rahisi sana, lakini zina ukweli ambao Mungu wa mbinguni tusipoweza kuelewa sayansi ya kweli ya elimu, umesema hatuwezi kuwa na sehemu katika ufalme wa Mungu. Mungu wa mbinguni, tumeweza kuwa katika mazingira kama hayo. Inawezekana wote miongoni mwetu ama wengi wetu tumekuwa katika mazingira kama hayo, tukiwa tumezamishwa katika mafundisho kadha wa kadha ya uongo, na tumepata athari nyingi sana kwenye maisha yetu ambazo Mungu zinahitaji tu mkono wako kuweza kutunyanyua. Katika juma hili tunapokuwa tukija mbele zako kujifunza, tunaomba Bwana uweze kuendelea kutupatia fursa na muda wa kuweza kujifunza na pia tuweze kuutumia vizuri, lakini sio tu hivyo, Roho wako Mtakatifu akaweze kutusaidia kuweza kuelewa. Tumekaa katika nyumba hii Kristo, sio kwa ajili ya kupoteza muda. Tumekuja, tunaomba Bwana, muda huu ambao umetumika hata katika siku hii ya leo, utakapokuja katika hukumu yako, usiwe ni muda ambao umepotea ama umetumiwa vibaya. Baba wa mbinguni, tunakuomba utusaidie tuweze kufahamu, uweze kutuokoa. Sisi ni vipofu, ni wanyonge, tuko uchi, tuna macho lakini hatuoni. Imefika saa ambayo umesikia vilio vyetu na mateso ambao tumekuwa tukiyapata katika nchi hii ya Misri. Mungu wa mbinguni, tunashukuru kwa maisha ya Yesu Kristo yaliyotolewa pale msalabani kwa ajili yetu. Tunaomba Bwana ukaweze kutusaidia, tunahitaji msaada wako.
Tumezingirwa na kila aina ya giza, kila aina ya mafundisho ya uongo, na tunahitaji sasa Bwana uweze kutuimarisha. Tunahitaji sana. Wakati mwingine tumeendelea kaa katika hali yetu ya Laodikia, wa kudhani kuwa tunafahamu sana ama tunajua sana. Kristo, tunaomba utupatie unyenyekevu, tunaomba Roho wako atusaidie, tunaomba utusaidie Kristo. Tunaomba uweze kuokoa maisha ya kila mmoja wetu. Na Mungu wa mbinguni, tunapokwenda kupumzika jioni hii, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunapokuwa tukitafakari, tunapokuwa tukijifunza, umetufundisha pia kwamba hatutakiwi tu kukubali kwa vichwa na macho, tunahitaji kuweza kufanya kama Waberoya. Maisha haya yatatufaidia nini tukiwa ni Waadventista wa Sabato ambao tutakuja kupotea? Mungu wa mbinguni, tunaomba msaada wako na uongozi wako na uelekezi wako. Mbariki mdogo mpaka mkubwa, mbariki kila mmoja wetu, hata walioweza kuandaa mkutano huu tunawaweka mikononi mwako. Mungu kawabariki kwa maono waliokuwa nayo, na hata yote ambayo tutaendelea kujifunza. Kristo, tunaomba ukaweze kuleta yale tu ambayo unataka watu wako waweze kuyasikia na kujifunza kwa wakati na saa kama hii, kwa mahali kama hapa. Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu tunaamini utakuwa pamoja nasi na utatupatia fursa nyingine tena kesho. Tunafahamu kwamba shetani hapendi masaa haya yaweze kutumika kama hivi, lakini watu wako Kristo, ninapowatazama wanapokuja wakubwa kwa wadogo, wakitoa muda wao, sio kunisikiliza mimi, kwa maana hata mimi ni mdhaifu na mnyonge, wanakuja kwa ajili ya kuweza kujifunza. Kristo, hii roho ya kujifunza isiweze kuondoka katika maisha yao. Asante Bwana kwa sababu naamini unasikia na utajibu maombi haya, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.